Katika kipindi kifupi tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, wilaya ya Nzega mkoani Tabora imepokea fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Hizi bilioni 24.4 tayari kwa wilaya ya Nzega ziko kwenye mzunguko wa wananchi wa kawaida kabisa, kwa sababu tulitumia mafundi wazawa katika hiyo miradi yote ambayo imefanywa. Ina maana hali ya maisha ya wananchi wetu wa Nzega imeboreka. Kila mwananchi alikuwa na uwezo wa kupata hiyo pesa. Kama hukushiriki kwenye barabara, basi ulishiriki kuwa kibarua kwenye darasa, ulishiriki kuwa kibarua kwenye mradi wa maji, lakini ulishiriki kuwa kibarua kwenye vituo vya afya, na miradi mingine bado inaendelea, wananchi wanaendelea kunufaika na hizi pesa.
Wazawa wamenufaika mno na fedha hizo, kwani wao ndio waliopata kazi za ujenzi.
Fedha zikishapokelewa zinaundwa kamati ambazo zinahusisha wananchi. Kuna kamati za ujenzi, kamati za manunuzi na kamati za mapokezi ambazo zote zinakuwa na kitu kimoja cha ku-own project na kuisimamia. Lakini hata sio hivyo tu, bali fedha hizi zinatumika sehemu husika. Kwa misingi hiyo, local fundis wanapata faida ya ujenzi huo. Tunatumia wazabuni wa ndani wa hapa kwetu halmashauri wamefaidika na mradi huo.
Wafanyabiashara na wajenzi wanasema mzunguko wa fedha umeongezeka.
Kweli namshukuru sana Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ameongeza mzunguko hapa Nzega. Mathalani wakati wa ujenzi wa shule, vituo vya afya, mzunguko umekuwa mkubwa sana. Nashukuru mpango madhubuti wa kutumia mafundi wazawa, vibarua wazawa, supplier wazawa. Fedha hazijaondoka hapa Nzega, tumebaki nazo sisi wenyewe hapa.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mimi ndio ni fundi niliyoshughulika kukamilisha hii miradi. Kwa pesa niliyopata kupitia huu mradi nimefanikiwa kununua ng'ombe watatu.
Mama yuko kazini.